Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Yes, mtazamaji wa Zamis TV, mimi naitwa Bonish David na niko na Wastara, moja kati ya superstar wa Tanzania. Mambo vipi?
Poa poa.
And of course umependeza.
Asante.
Aliye Mario look leo ni nani?
Mimi mwenyewe mara nyingi mavazi yangu najibunia mwenyewe, natengeneza mwenyewe hivyo.
Wastara, tunaona Monalisa kafanya kitu kizuri sana. Unaiona wapi Bongo Movie baada ya miaka miwili mbele?
Sasa naiona mbali sana na hichi ndio kitu ambacho mimi nilikuwa natamani kifike. Na kweli Mungu amesaidia huu wakati ambao Bongo Movie wa kuinuka juu umefika. Kwa hiyo naamini tutakuwa mbali sana kwa sababu kitu ambacho amekifanya Monalisa anaweza akapata support kubwa sana kutoka kwetu, kutoka kwenye media mbalimbali, na kinaweza kikainua vitu vingi sana na pia kuwainua hata wale wasanii ambao waliolala na kukata tamaa. Kwa hiyo na kuona kwamba kumbe filamu inatakiwa ufanye hivi na hivi. Kwa hiyo ni kitu kizuri na naamini tutafika mbali baada ya miaka miwili.
Tumeona Wastara umekuwa ukipambania sana Bongo Movie na hapo katikati kidogo Bongo Movie ilikuwa imeyumba sana. Ushawahi kufikiria kukata tamaa?
Sijawahi kufikiria kwa sababu sawa sawa sasa hivi ukamuulize mfanyakazi wa serikali ambao ameajiriwa na miaka 15 au 30 yuko serikalini, afu mwambie umekata tamaa na kazi yako wakati anategemea mshahara, ni kitu ambacho haiwezekani. Sasa ni sawa sawa na mimi kwa sababu kwanza sanaa iko kwenye damu kama kipaji. Alafu pili, sanaa ni biashara ambayo kwetu sisi bado hatujaichukulia serious. Kwa Tanzania sanaa ni kama utamaduni tu, haijawekwa kwamba hii ni biashara rasmi ikawa na usimamizi mzuri. Kwa hiyo mimi ninaichukulia kama biashara kwa upande wangu, sababu ninafanya ili nipate faida, japokuwa kwamba nafurahisha na nafsi yangu. Kwa hiyo siku zote biashara huwa haiwezi kukatisha tamaa, unatafuta tu mbinu ya kuboresha biashara yako.
Okay, sanaa ni biashara na tutegemee nini sasa ili kuweza kuiboresha hiyo biashara yako? Una kitu gani kipya kwa mwaka huu hapa?
Na vitu vipya kama vitatu au vinne ambavyo kupitia mimi mwigizaji vinaweza vikainua mashabiki wangu na vile vile kusaidia baadhi ya watu. Kitu cha kwanza, kuna filamu nimefanya na Tino ambayo inategemewa kufanyiwa uzinduzi mwezi wa 11, inaitwa Shilingi. Na cha pili nimefanya wimbo ambao wa kijamii zaidi unaohusu wakina mama na watoto. Na cha tatu nimeanzisha project inaitwa Anzia Hapa Wastara, ambayo hii inawakusanya wanamama, watoto na watu wenye ulemavu kwa ajili ya kuelezea shida zao, changamoto na pia kuwapa mawazo baadhi ya wakina mama na watu ambao wenye ulemavu, pengine wana uwezo lakini hawajui wafanye nini. Kwa hiyo ni vitu vipi ambavyo nategemea kuviweka kwenye jamii ambavyo vitawafanya jamii kwanza ijue umuhimu wa kuwepo mtu anaitwa Wastara, pia hata kulipa fadhila ambazo Watanzania wamekuwa wakinifanyia, walifanya kwa mume wangu, mwaka huu wamefanya kwangu mimi. Kwa hiyo kuwalipa Watanzania ni kudili na matatizo yao. Kwa hiyo ndio njia moja hapo, na nyimbo nimeizindua leo. Yeah.
Nyimbo inaitwaje?
Nyimbo inaitwa Mama na Mtoto. Yeah. Kwa hiyo
Ili mtu aweze kuipata hiyo nyimbo anafanyaje?
ili aweze kupata hiyo nyimbo anaingia YouTube kwa kutumia jina langu Wastara Juma, au anaweza kuandika Wastara Song. Zitakuja na kila nyimbo inakuwa na jina lake. Kwa hiyo ataiona hiyo Mama na Mtoto, anaweza kuitizama, anaweza kufanya chochote kile. Yeah.
Kuna kitu cha tatu hapo umekiongea kuhusu hiyo project. Ili mtu aingie kwenye hiyo project anafanyaje?
Hii sio project ya mtu kuingia. Watu ambao wanahitajika kuwepo hapa ni wale watu wa kusupport, nikimaanisha labda mtu anataka kutoa msaada wake ndo ana uwezo wa kuingia anytime. Lakini ninachokifanya mimi, ninawafuata wale ambao wenye matatizo, kwamba labda kuna mtu ana tatizo yuko Bagamoyo, mtu mwingine yuko Tanga, mwingine yuko Mwanza, mwingine yuko hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ninaenda kumsikiliza shida yake. Iliyokuwa ndani ya uwezo wangu ninaitatua, na iliyokuwa nje ya uwezo wangu ninaiwakilisha kwenye jamii ili angalau waweze kumsaidia yule mtu, ili mimi dhamira yangu itimie. Yeah, na ndio maana hata mwaka huu nilikuwa napiga kelele sana nilipwe deni langu ambalo mimi naamini ni pesa nyingi, na kama zingefuatiliwa kihalali Serikali ingenisapoti kufuatilia kihalali, ningelipwa, basi nilikuwa nasema karibu nusu na robo nahitaji niitumie kwenye jamii kwa sababu ya kulipa kwanza fadhila, pili kufikisha ile dhamira yangu ambayo iko ndani ya kusaidia watu wenye matatizo.
Hapo siku za nyuma kidogo kulikuwa na sekeseke ilikuwa linaendelea Instagram, wewe na Mangekimambi. Chanzo kubwa kilikuwa ni nini?
Nafikiri hamna mtu ambaye asiyojua kama Mange amenikwaza sana kwa maneno ambayo yeye alianzisha baada ya mimi kupewa msaada na rais au kupewa msaada na Watanzania. Kwao alianzisha kitu kama vile kuni clash tatizo langu, na aliongea vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi kama mwanadamu sikupenda vile vitu viendelee, na uvumilivu ulinishinda kama nilivyosema kwamba nilikwazika. Kwa hiyo ilibidi nimjibu kama mwanadamu, na nilimjibu kwa hasira, ambapo mtu yoyote vile pengine angekwazika kama mimi angeweza kufanya kile ambacho nimekifanya, kwa sababu maneno yake yameniharibia mfumo wangu wa maisha. Yameniharibia kwamba kuna baadhi ya watu wamemwamini yeye zaidi kuliko mimi, kwa maana hata kwenye swala la biashara unakuta mtu anapoteza uaminifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu Mange alisema hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata kama ingekuwa ni wewe ungejisikia vibaya, kwa sababu inazungusha maisha yako vibaya. Kwa hiyo hili ndio lilosababisha mimi niweze kumjibu au niweze kujibizana naye, lakini pia kwangu nilifanya kosa kubwa sana, kwa sababu sikutakiwa, nilitakiwa niendelee kunyamaza kama nilivyoweza kuvumilia huko nyuma, lakini kama mwanadamu nilifanya kosa na niliwaomba radhi Watanzania, na ninawaomba tena radhi. Wanisamee sana kwa hichi nilichokifanya, naamini haitajirudia mpaka nakufa, kwa sababu nimegundua Watanzania wengi wananipenda kuliko mimi ninavyojijua.
Okay, neno la mwisho kwa Watanzania.
Neno la mwisho kwa Watanzania niseme nawapenda sana, cha kwanza. Cha pili nawashukuru kwa sapoti yao, na cha tatu hakuna mtu atakayemsemea Wastara zaidi ya yeye Wastara mwenyewe. Kwa hiyo neno linalotoka mdomoni kwangu ndio neno halisi au ndio ukweli uliopo.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.